Never give up. Nimepita mziki kwa miaka 30. Haukuwa hivi, haikuwa hivi. Sasa hivi watu wana macheni manini, wanaonyesha magari, mtu anakuja anasema nimenunua gari yako milioni 200, mtu anakuambia haikuwa hivi. Hali ilikuwa ngumu sana, mapambano yalikuwa makali sana. Kwa mnaosema mlisikiliza hotuba, mliona ile concert ya juzi, mlisikia nilimwambia hata Mheshimiwa Rais pale kwa ufupi mapambano yalivyokuwa makali. Unaenda studio kuomba kwa sababu hamna hela. Kwa hiyo studio ilikuwa ni kuomba. Naomba, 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 acha. Unaanza kuchana pale mbele ya jamaa, mate yanakutoka. Ah, sawa, wewe mkali. Njoo kesho. Njoo kesho. Saa ngapi mkuu? Saa 1 asubuhi hapa. Ili kabla wanaolipa hawajaanza nikuingize chap chap. Utaweza kwa nusu saa? Nitaweza. Saa 1 uko pale. Saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, 7, 8, 9 mchana. Hujala, hujanywa chai, hujapiga lunch. Unafanyaje? Mfukoni kuna 200. 200 hii au 100. Unafanyaje na hii 100? Ndio nauli ya kurudia nyumbani. Lakini huwezi kuondoka kwa sababu hujamuona producer akwambia anachotaka kukwambia. Unachoamua ni kwamba iko wapi Pepsi kubwa? Tulikuwa naita mguu wa jini wakati huo, ile Pepsi zile za 350 ndio zilikuwa zimetoka. Unavuta mguu wa jini, unavuta karanga za shilingi 200, unazipukuchua, unaingiza kwenye ndani ya Pepsi. Ukipiga hiyo ndio lunch imepita, unaendelea kukaa getini ya studio kusubiri producer atoke. Siku ya kwanza hatoki umuone, siku ya pili hatoki umuone, siku ya tatu inapita mwezi mzima, unakata tamaa. Mimi nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa tuna rap naye, anaitwa Baby G. Aliacha kurap kwa sababu ya hustle za studio, kukaa nje. Familia nilimwambia nyinyi mtakuwa vichaa sasa. Kila siku mnakaa magetini kwa watu, mtaitiwa wezi sasa. Wakampa mtaji, akaanza biashara ya kwenda Zambia, kupeleka bidhaa Zambia na nini. Mimi kwa sababu niliamini kwamba muziki ndio kila kitu. Kwanza dingi amededi, niko mwenyewe na familia. Nikaamini kwamba muziki ndio kila kitu, nikasema sikubali, mimi lazima nije nirekodi tu. Na rekodije? Kuomba imeshindikana. Miezi mitatu nashinda kwenye mageti ya studio, hakuna mtu anayenisikiliza. Nafanyaje? Nikasema nitafute kazi, ajira. Ndipo pale kwenye historia unasikia nilifanya kazi ya ulinzi BP. Ilibidi nitafute ajira. Nilikuwa na option: kukaba, kuuza kete za bangi, kujihusisha na masuala ya madawa ya kulevya. Yaani kulikuwa na shortcut, alivyosema Wile kwamba you don't need shortcuts kwenye maisha. Lazima utafute njia ndefu, hata kama utachelewa kufika, lakini ufike kwa mafanikio, kuliko utafute shortcut ujikwae, ujikute uko chali baada ya muda mfupi na usiweze kukamilisha ndoto zako ambazo unazo daima. Kwa hiyo hakunaga shortcut. Mimi nikasema lazima nitafute ajira. Ndio pale nikaenda kutafuta kazi ya ulinzi BP. Nikaanza ile ajira mwaka 94 ili kusukuma mziki. Na kweli mshahara wangu wa kwanza tu nilipopata, mshahara wa kwanza tu nimepata break ya kwanza studio, na hela kwenye wallet. Yaani hata ile sio tena unasubiri getini mtu atoke, usi una hela. Yaani ni getini, ushafungua geti, mara umefika mlango, kom kom kom, hodi kurekodi imeingia nimekuja. Kwa sababu gani? Nimejiempower.